Ya kamati ya usalama ya mkoa nasema kwa mujibu wa sheria hiyo tutumie ile ya pili kuutaifisha ule mzigo. Sasa leo tuliona kwamba tufuatilie utekelezaji wa maelekezo yale ya kamati ya usalama, lakini pia tulitoa maelekezo kwa sababu kwa mujibu wa sheria tukasema hii serikali ni moja, sheria zote ziongee, sheria ambazo zinasimamiwa na TRA, lakini sheria pia za kijinai zile zingine kama za uhujumu uchumi na mambo mengine kama hayo. Lengo ni kukomesha tabia na hizi ambao kukomesha uvujaji wa mapato katika mkoa wetu wa Tanga na taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo mzigo ndani ya siku mbili, maana yake tumekamata mzigo wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Huo ni mzigo thamani kubwa sana. Huo ni hujumu uchumi ambao wa taifa letu. Kwa hiyo tulikuja leo ziara kama nilivyosema pale awali, lengo kubwa ni kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya serikali na maelekezo ya kamati ya usalama ya mkoa. Tumeshamweka ndani afisa upelelezi wa polisi wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo ujue kwamba serikali tuko serious kiasi gani, kwamba hatutaweza kumuonea mtu, lakini tutachukua hatua kwa kila mmoja ambaye anakiuka sheria, anakiuka maelekezo ya viongozi, anafanya jambo anavyotaka yeye. Kwa hiyo tumeanza na mfano huyu ambaye alikuwa anawapeleleza wenzie, naye ni mmoja wa watuhumiwa, kwa hiyo yuko ndani na hatatoka na sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo huyu ni mmoja na wengine wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuhujumu kitendo hichi, tunawaambia kwamba serikali na mkono mrefu na kila mmoja atapata haki yake kwa jinsi alivyoshiriki kwa namna moja au nyingine ya kumhujumu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ukusanyaji wa mapato. Lakini hata pale tulipokamata ni bado walikuwa na nia ovu ya kutaka kwamba kuendelea kuhujumu kitendo hichi, ili hatuwezi kukubali chombo au askari tuliowapa dhamana ya kusimamia jambo hili wenyewe wanakuwa ni wamoja wa kuendelea kutuhujumu. Na nitoe tahadhari, si jeshi la polisi, ni askari ambaye alikuwa anafanya kazi jeshi la polisi, sababu tusije kusema jeshi lote. Hapana, askari mmoja mmoja akifanya kitendo tumchukue yeye kama yeye, sio kulihukumu jeshi lote la polisi Tanzania. Na ndio maana kwamba afande Bwana Wambura IGP ameonyesha ushirikiano mkubwa na ametoa kibali cha kukamatwa huyu na kusimamishwa kazi. Kwa hiyo yuko ndani naye ataingia kwenye mkondo wa sheria ili haki itendeke. Sababu sisi kazi yetu ni kuchukua hatua, kukamata, baadaye tutapeleka kwenye chombo kingine cha mahakama ili sheria ichukue mkondo.